Maybe. Mr. Ephraim Tadeo anasema shukrani kwenu nyote. Mimi na swali ana maswali mawili. La kwanza, Afriprise imewekeza sehemu gani? Labda kama unaweza ukatupa breakdown simple, wapi wamewekeza Afriprise?
Sawa Ephraim, nashukuru sana kwa hilo swali lako. Hapa sina ripoti yao mezani, lakini ninachokumbuka Afriprise ambao zamani wakiitwa TICL, baada ya kubadilisha jina wakajiita Afriprise, wamewekeza kwenye hizi hizi listed securities, ila sasa sina uwiano, yani sina nini wanahitaji, sina weight kwamba wamewekeza asilimia ngapi kwenye kampuni fulani, lakini wamewekeza kwenye hizi hizi listed stocks na kiasi fulani kingine wamekiwekeza kwenye hati fungani, lakini vile vile wameonekana wanaanza kuingia kwenye real estate. Kwa hiyo ndo composition ya uwekezaji wao, japo sina weight hapa mezani kuweza kulijibu vizuri. Lakini vile vile swali linalofuatia hapo umeulizia kuhusu magawio ya miaka 3 iliyopita. Nafikiri hii itabidi Ezekiel, kama unaweza ukachua au ukampatia email zetu, tuje tumjibu inbox baada ya kuzikusanya hizo.
Aidha inaweza tukajadili kwenye kipindi kijacho tukapata trend nzima, nadhani issue ya kupitia zile ripoti tuweze kuona imekuwaje, lakini labda kama unaweza kwa comment tu by historia kwamba je, wamepata changamoto zozote kwenye ulipaji wa magawio katika kipindi kilichopita? Sijasikia wamekuwa na changamoto yoyote ya ulipaji wa magawio. Tujasikia complain yoyote. Sana sana nakumbuka nimesikia mara kadhaa wamekuwa wakitangaza ile kitu mnahitaji, nimesahau ile term ile ya benefits za shareholders wenyewe.
Afriprise ni kampuni ya uwekezaji kama ilivyo Nico, japo sio kubwa kama Nico, ila ni kampuni ambayo ni ya uwekezaji ambayo steadily imekuwa ikiwekeza vizuri, haikuwa na changamoto yoyote ya kiuongozi kama ilivyokuwa Nico kipindi cha nyuma, na wamefika pointi majuzi waka raise mtaji zaidi kwa njia ya rights issue. Ile rights issue pale nafikiri ndo walipoelezea vizuri strategy yao, na kwenye ile rights issue ndo walipotangaza kwamba katika uwekezaji wao wataanza sasa kwenda nchi za jirani, Kenya, Uganda au kwenye East African Community. Kwa sababu ripoti yao tena tunaisubiri kwa hamu, ripoti yao 2024 ndio ambayo ita prove kuona sasa kama wameenda hizo sehemu ambazo walikuwa wanasema wangeenda.